Wako wapi wachungaji wako, e Israeli? In the book of Amos, the Lord says, Bwana anasema, sitafanya kitu isipokuwa kwanza nimewajulisha watumishi wangu hao manabii. Sitafanya kitu isipokuwa kwanza nimewajulisha watumishi wangu hao manabii. I will do nothing unless first I will tell my servants the prophets. These are the holders of the second seal. Praise the Lord Jesus. The Lord will make sure that you hear about it. Bwana atahakikisha umesikia. Lakini masikio saa ingine inakuwa na shida, kwa sababu masikio inachaguaga nitasikia nini. Masikio saa ingine iko na shida, kwa sababu masikio saa ingine inachaguaga nitasikiliza nani. And that way they have chosen for themselves leaders. They have chosen for themselves watchmen. They have chosen for themselves, wamejichagulia wachungaji makundi makundi. What are they doing? They first feed them. After they are fed, then they are told, prophesy now. Prophesy now. Toa unabii sasa. Toa unabii sasa. Toa unabii sasa. The book of Isaiah, chapter number 56, verses 10. Isaiah chapter is number 56, beginning from verses 10. The word of God says, his watchmen are blind. Wachungaji wake ni vipofu. They are all ignorant. Wote hawaelewi. They are all dumb dogs. Wote ni ubwa bubu. They cannot bark. Hawawezi bweka. Sleeping, lying down. Wanalala tu, loving to slumber. Wakipenda kusinzia. This is why when evil is falling, it's coming like it is coming at night. This is why they cannot understand the present situation. This is why every nation is crying. Hii ndio sababu kila nchi inalia. Hii ndio manake hawaelewi, hawafahamu. Roho yule anayefanya kazi leo katika wana wa uasi, kabla ya taa kuzimika, kabla ya taa kuzimika kabisa, wakati kulipokuwa na kataa kadogo kidogo, walifahamu. Oh my! In those days, I remember in those days, I remember in those days, and I pity to say this, standing here at Jua Kali Ruiru. I remember in those days when we had other people destroying their cities. Nakumbuka siku hizo nilisikia watu wengine wakiharibu nchi zao, na watu wengine wakasema, oh, hawa watu ni wajinga, wanaharibiki kwao tu. Lakini sasa taa Imezimika kabisa. The lamp is no longer. Imezimika kabisa. Hata wale waliona ile ni baya, sasa wanafanya the same. Because they don't understand the spirit that is working now in the sons of perdition. Praise the name of Jesus.